Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nassor amesema taasisi hiyo itaendelea na ukaguzi katika maghala yanayohifadhiwa bidhaa tofauti kwa lengo la kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingizwa nchini zinakuwa na viwango. Tupate undani wa taarifa hii.
Ameyasema hayo akiwa katika ziara ya kukagua ghala la uhifadhi wa bidhaa Malindi mara baada ya kupokea taarifa kuwa kuna bidhaa aina ya mchele ambao unaingizwa nchini ukiwa umechanganywa ambao ni sumu kwa mtumiaji. Aidha, amewataka wafanyabiashara na waingizaji wa bidhaa mbalimbali nchini kuwa waaminifu na kuhakikisha bidhaa wanazoziingiza zinakuwa na ubora na viwango vilivyokusudiwa.
Tulipokea pia as taasisi tunapokea pia changamoto ambazo ziko mtaani. Tulipokea pia changamoto ambazo za mchele ambao unasemekana kuwa unachanganywa au hauko sawa. Kwa hiyo moja wahusika walikuwa hawa ambao tumewatembelea hawa na kuja kujiridhishia, je, hiyo hali ni kweli ambayo iko hapa katika sehemu ya kudistribute. Kwa kweli tumejiridhisha hali iliyokuwa hapa iko salama, mchele uko salama, na kwa kweli nichukue tu na niwasifu wenzetu kwa hali ambayo tumeikuta na uhifadhaji wa mchele huu. Kwa hiyo tutaendelea kumonita hali hii. Inawezekana tatizo haliko hapa katika distributing, labda liko huko mtaani mchele kushafika. Kwa hiyo kama taasisi tutaendelea kulifuatilia hili na kulihakikisha kuwa tatizo hili linaondolewa. Kwa hiyo lakini niendelee tu pia kuhamasisha tu wenzetu wawe waaminifu hasa katika hizi bidhaa za chakula ambazo zinawagusa wananchi. Mwananchi anaponunua chakula ana kikaa kiwe katika hali ya usalama, lakini pia hata ile hela anayoilipa iwe ni hela ambayo ananunulia. Kwa hiyo niwaendelee kuwatia hamasa na niwatakie tu wafanyabiashara wao waaminifu katika biashara hizi, especially za hizi za chakula.
Salum Majid Ahmed ni mmoja kati ya mameneja wa ghala la uhifadhi wa bidhaa Malindi, ameshukuru taasisi ya viwango Zanzibar kwa kuweza kufanya ukaguzi huo. Aidha, Majid amesema kuwa wamepokea maelekezo yote waliopatiwa na taasisi hiyo juu ya uhifadhi wa bidhaa wenye viwango vinavyokubalika.
Kwanza nawashukuru sana hawa ZBS, ni watu wa viwango kuja kutembelea katika magodauni yetu. Kwanza walipita godown la michele wakakagua na kuona, na pia niwashukuru sana wamekuja godown letu la sabuni kuja kukagua na kutupa ushauri wao kuhusiana vipi kuiweza kuhifadhi mizigo yetu, vipi kuweka vipi bidhaa zetu katika njia nzuri zaidi. Taratibu za kuweka mzigo, kwanza, kitu cha kwanza, sabuni huwezi kuweka pamoja na mchele, lazima utenganishe. Kwa hiyo kuna wanavyozungumza kwamba ukipoweka sabuni pamoja na mchele kuna fumes fulani ambazo zitaingia kwenye mchele. Kwa hiyo kwa ufupi tumeamua kutenganisha godown la sabuni liwe mbali.
Mimi ni Pasco Godfrey, ZCTV, habari.